Hello wapenzi watazamaji, naitwa Sushi Mahamadi Musa kutoka Upendo Record Media, na leo tumekuja kumtembelea kijana wetu hapa, mfanyabiashara, biashara kama ya cyber. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Sarive Kaindo kwa jina maarufu naitwa DJ Sarive.
Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, mimi naitwa Sushi Mahamadi Musa, nimetoka kwenye channel ya Upendo Record Media, na leo tumekuja kukutembelea hapa kukusupport kwa kiasi fulani, pia kukuuliza maswali machache kuhusu biashara yako.
Ndio.
Unajua katika biashara kuna mafanikio, kuna hasara na kuna faida, kuna changamoto pia. So tumekuja kuulizia changamoto unazopitia katika hii biashara yako, faida unayopata na hasara kwa ujumla, ikiwemo kwa mfano kijana mwingine wa umri wako mwenye kutamani kuwa na biashara kama hii, naye ajue changamoto gani unazopitia, hasara gani na faida gani pia iko katika biashara hii. Na sijui biashara umeanza kipindi gani, umeanza mwaka gani?
Kama sijasahau biashara mimi nilianza mwaka 2013 ndo nilianza biashara yangu.
2013.
Ndio.
Na mpaka sasa unafikiri umeendelea kwa kiasi gani?
Kwa sasa kuna maendeleo yapo kabisa. Kozi mwanzo nilianza kabisa nilikuwa nauza CD peke yake. CD kabisa peke yake kipindi hicho.
Okay.
Lakini sasa hivi wewe mwenyewe unaona kuna covers, kuna mambo tofauti tofauti, kuna mouse, vitu vingi ndo sasa hizi visha.
Okay, kwanza nikupongeze kwa kuwa mvumilivu kwa hicho kipindi chote, kwa sababu gani? Najua umepitia mambo mengi, changamoto nyingi.
Ndio.
Kwa mfano sasa kuje, yani mtu ambaye ameshazoea kununua vitu hapa kwa leo akwambie kwamba leo hana chochote, anataka kama mkopo, unakopesha kwa muda gani?
Ndio.
Yani kwa malipo?
Kwanza biashara, hakuna biashara inakosa mkopo. Hilo ni jambo la kwanza.
Okay.
Na pia sisi huwa tuna vitabu ambavyo tunaandika kwa wale watu wanachukua mkopo. Pia tuna ratiba yetu ya kazi. Ambapo tukichukua mkopo tuna tarehe zetu, tunasema kwa mfano umechukua mkopo, baada ya tarehe fulani utakuwa usharudisha.
Okay, sawa sawa. Usharejesha. Na hapa naona TV, pia naona ma laptops.
Ndio.
Sijui hizi laptop unafanyia kazi gani? Na hii TV naona ni mpya kabisa.
Ndio.
Sijui iko hapa kwa sababu gani, ama unauza TV pia?
Hapana, kama ningerudi nyuma kidogo nilikwambia kama mimi nilianza kwanza na CD. Lakini the more jinsi naenda napata maendeleo na ile faida kidogo, na ndio naenda naongeza biashara.
Una increase.
Sasa kama unavyoona hapa kompyuta pia nafanya mambo ya cyber, kuna printing, kuna lamination, kuna typing, ndio maana kompyuta ziko hapa.
Okay. Sawa sawa. Na unahisi tangu kipindi hicho uanze biashara na mpaka sasa umepitia changamoto gani?
Changamoto zipo, lakini changamoto kubwa sana ambayo sisi tunapitia hapa sana ni mambo ya power, stima, umeme ndio changamoto kubwa.
Okay.
Kwa kazi kama hii kusema isimame au kusema kwa siku upate ile kidogo, cha kwanza uwe na power, uwe na stima.
Okay. Uwe na stima kwanza.
Changamoto ni stima.
Kitu cha kwanza katika hii biashara, stima ni kitu muhimu.
Ni stima. Ni kitu muhimu.
Kitu gani kingine cha muhimu? Maanake kuna wale watu ambao wanakuangalia kwa sasa hivi na wao wanatamani kuwa na biashara kama hii. Ungewashauri nini? Yaani ungewaambia vitu gani ambavyo ni vinafaa kuwa vya muhimu kwao kabla ya kuanzisha biashara kama hii?
Cha kwanza nitawaambia kama wewe wabunifu, kila biashara ni ubunifu. Unaingiza nyingi, unatoa kidogo.
Okay.
Ndo biashara. Biashara ni ubunifu. Na unaangalia kile kitu ambacho watu wanahitaji na ndio kitu ambacho wewe unatafuta kwa haraka.
Unatafuta kwa haraka. Okay, asante sana. Basi wapenzi watazamaji, wale ambao wanatamani kuwa kama kijana wetu hapa, anakuambia kitu cha kwanza katika hii biashara uwe mbunifu, na umeme ni kitu cha pili ambacho ni cha muhimu sana katika hii biashara. Na kwa wale vijana ambao wanatamani sasa kuwa kama wewe ulivyo sasa hivi, unawashauri waanze anze vipi mpaka kufikia hapa?
Kwa wale vijana ambao watapenda wewe kama mimi, cha kwanza wajitoe. Unajua kila kitu ni kujitoa, wajitoe. Wakishajitoa hapo ndo watajua nini ambacho watakachofanya.
Okay. Okay, basi asante sana na kushukuru sana pia kwa muda wako. Na hii mouse unauza ngapi?
Hii mouse nauza shilingi 400.
Unauza 400. Kwa mfano mtu akuja atake kuprintiwa makaratasi yake fulani, unaweza mchaji kama pesa ngapi?
400. Hapo kwa printing nadhani tuko na taarifa yetu tumeandika kwa printing ni shilingi 30.
Okay.
Printing. Kama unataka printing, yeah.
Print.
Lakini zikiwa nyingi tunapunguza, tunafanya discount kutokana na idadi ya paper zenye unataka.
Basi mimi utanipatia hiyo mouse moja.
Ndio.
Yeah. Utaniuzia hii.
Okay, basi wapenzi watazamaji, tumekuja kwa kijana wetu hapa na kama mlivyosikia tumezungumza naye, pia nimemuunga mkono kwa hiki kicheche ambacho nimekichukua hapa. Basi ningependa kuwashukuru sana, bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye fan page zetu. YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Bye bye.